Mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Mwambie tena na upande wa pili, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Kuna wengine wachoyo kweli mpaka kanisani. Mwambie mwenzako, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana kabisa. Yes, inaleta afya, inaleta afya kabisa. Haleluya. Haleluya. Kanisa la Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni Jumapili ya baraka, ni Jumapili njema, ni Jumapili ya ushindi. Kama unaamini, pigie makofi Bwana Yesu. Kama unaamini ni Jumapili ya ushindi, sio Jumapili ya kawaida. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kanisa la Bwana. Mungu akubariki sana kwa kuwepo mchana wa leo na asubuhi, ili tuweze kushirikishana neno la Bwana. Na tutakwenda kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Marko, ambapo ujumbe wangu au ujumbe wetu wa siku ya leo unasema hivi: ongeza kiwango chako cha imani. Haleluya. Ongeza kiwango chako cha imani. Unaweza ukanisaidia kumwambia jirani yako? Hebu mwambie mtu mwingine wa pili. Haleluya. Ndiyo ujumbe wa leo, ongeza kiwango chako cha imani. Kama imani imepungua, basi ikaongezeke siku ya leo kwa jina la Yesu. Maana tunafahamu ya kwamba bila imani Mungu hakufurahii. Ndivyo maneno yanavyosema. Maandiko pia yanasema mwenye haki wangu anaishi kwa kitu gani? Kwa ugali? Kwa imani. Kwa hiyo siku ya leo natamani kabisa uongeze kiwango chako cha imani. Na tutasoma kitabu kile cha Marko sura ya 5 mstari ule wa 22 mpaka 42. Naamini hata skrini itakusaidia. Marko 5:22 mpaka 42. Kitabu cha Marko, narudia ili uweze kufika, maana kuna wengine wao wanaenda polepole. Ninatamani wote tuende kwa pamoja. Kitabu cha Marko sura ya 5:22 mpaka 42. Tasoma kwenye Biblia hii, anasema: kisha mmoja wa viongozi wa sinagogi aliyeitwa Yairo akafika, naye alipomwona Yesu akapiga magoti akamsihi akisema, binti yangu mdogo ni mgonjwa mahututi, tafadhali nakusihi njoo uweke mikono yako juu yake ili apate kupona, naye atakuwa hai. Hivyo Yesu akaenda pamoja naye, wakaanza safari sasa. Umati mkubwa wa watu ukamfuata, nao watu wakawa wanamsonga. Hapo palikuwa na mwanamke aliyekuwa anasumbuliwa na tatizo la kutokwa damu kwa miaka 12. Mwanamke huyu alikuwa ameteseka sana kwa mikono ya matabibu wengi na kutumia kila kitu alichokuwa nacho, lakini badala ya kupona hali yake ilizidi kuwa mbaya. Alikuwa amesikia habari za Yesu. Hebu sema, Alisikia habari za Yesu. Turudie tena. Naye Yesu akaja kwa nyuma yake kwenye umati wa watu, akaligusa vazi lake, kwa maana alisema moyoni mwake, kama nikiweza kuligusa vazi lake tu nitaponywa, nitaponywa. Mara kutoka damu kwake kukakoma, naye akajisikia mwilini mwake amepona kabisa. Ghafla Yesu akatambua kuwa nguvu zimemtoka, akaugeukia ule umati wa watu na kuuliza, ni nani aliyegusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamjibu, unaona jinsi umati wa watu unavyokusonga, wawezaje kuuliza ni nani aliyenigusa? Lakini Yesu akaangalia pande zote ili aone ni nani aliyemgusa. Yule mwanamke akijua kilichomtokea, akaja akaanguka miguuni pake akitetemeka kwa hofu, akamweleza ukweli wote. Yesu akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Imani yako imekuponya. Narudia tena hapo, imani yako imekuponya. Nenda kwa amani, upone kabisa ugonjwa wako. Alipokuwa bado anaongea, watu wakafika kutoka nyumbani kwa Yairo, wakamwambia, binti yako amekufa. Binti yako amekufa. Kwa nini kuendelea kumsumbua mwalimu? Aliposikia hayo waliosema, Yesu akamwambia huyo kiongozi wa sinagogi, usiogope, amini tu. Narudia tena, usiogope, amini tu. Narudia kwa mara ya tatu, usiogope, amini tu. Hakumruhusu mtu mwingine yoyote afuatane naye isipokuwa Petro, Yakobo na Yohana ndugu yake Yakobo. Walipofika nyumbani kwa yule kiongozi wa sinagogi, Yesu akaona ghasia, watu wakilia na kuomboleza kwa sauti kubwa. Alipokwisha kuingia ndani, akawaambia, kwa nini mnafanya ghasia na kulia? Mtoto hajafa bali amelala tu. Wale watu wakamcheka kwa dharau. Kwenye Biblia hii anasema wakamcheka. Kwenye Biblia yangu hapa anasema wakamcheka kwa dharau. Lakini yeye akawatoa wote nje, akawachukua baba na mama wa yule mtoto pamoja na wale wanafunzi aliokuwa nao, wakaingia ndani mpaka pale alipokuwa yule mtoto. Akamshika mtoto mkono, akamwambia, Talitha kumi, maana yake msichana, akwambia amka. Mara yule msichana akasimama akaanza kutembea. Alikuwa na umri wa miaka 12. Walipoona haya wakastaajabu sana. Pigie makofi Bwana Yesu.